Mimi ninaitwa Catherine Valence, ninatoka Baraza la Wanawake Chadema na namuunga mkono mwenyekiti kutoka CWT alivyoeleza kuhusu nafasi ya mwanamke.
Close yule hawezi kwenda nayo.
Na ukiangalia kile kipengele ambacho kwenye wajumbe ambao wanasairi, kile kipengele cha mwisho kinasema anaweza akachaguliwa mmoja kwa kuzingatia jinsia. Jinsia haimaanishi kwamba rais atamteua mwanamke, anaweza akamteua mwanaume, kwa sababu ndio maana ya jinsia. Kwa hiyo tunaweka msisitizo kwamba nafasi ya mwanamke katika hawa wajumbe wote isisitizwe kwa kweli. Pendekezo la pili, nilikuwa naomba kiongezwe kifungu kwenye majukumu ya tume iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ambao utafanyika mwaka huu. Tutoe hilo jukumu kwa TAMISEMI. Kwa hiyo ninaomba hilo liongezwe iwe ni mojawapo ya kazi ya tume, kwa sababu pia tumeona watendaji wale walioko chini kwenye nafasi hizo ndio watendaji wa kila siku kwenye jamii. Na pia jana nimezungumza kuona ambavyo wanawake katika maeneo hayo ni wachache. Kwa kumalizia, mimi sina mambo mengi.
Asante sana.
Tunaomba sana, tunaomba sana.
Ule ujao ulikuwa mjanja katoka hapa kaenda kwa kule sasa hivi.
Jana mheshimiwa wakati ana present ile session ya jioni alionyesha sexual abuse, akaonyesha sexual corruption, akaelezea kuhusu mambo yote yanayomkuta mwanamke katika chaguzi hizi.
Sasa unaona?
Na mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba sana, tunaomba sana minimal reform ili kuruhusu mgombea huu, ili kuruhusu wagombea wawili wawili, nditaondoa haya madhira ambayo sisi wanawake tunayapitia. Sisi ni mama zenu, sisi ni dada zenu, sisi ni watoto wenu, ninyi wanaume wote mlioko hapa. Tunaomba mtupe heshima yenu yetu kama wanawake wa taifa hili. Mama Samia anatusikia.
Asante.
Tunaomba hili la reform kuongeza wanawake katika vyombo vya maamuzi lichukuliwe serious.
Asante sana kwa mchango wako.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.